Inabidi utusikilize sisi kwa makini sana. Tulikuwa tunaongea hapa off mic, nikakwambia kwamba vijana sasa hivi tuna changamoto nyingi sana. Yani kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatusibu. Yani kichwani kwetu, kichwa wanasema kichwa kina vitu vingi siku hizi. Yani mambo yanakuwa mengi. Ukaniuliza kwamba nazifahamu changamoto, nikakwambia nazifahamu baadhi. Kwa upande wako nafikiri vijana sasa hivi tuna changamoto gani? Kwa sababu wewe ni kijana wa zamani.
Mimi nafikiri vijana wa sasa hivi changamoto yao kubwa ni kutaka mambo mengi ambayo wala hayana sababu. Kwamba labda kijana, changamoto ya kwanza ya kijana ni kutaka kumeasure, kufika kwenye kipimo ambacho hana uwezo nacho na wala hakina sababu, lakini kuwa na vitu ambavyo labda ni vitu tu vya kujikusanyia ambavyo sio muhimu sana. Na kwa mfano kijana atataka amemaliza chuo labda na amepata elimu ya namna fulani, akaanza kufanya kazi. Katika kufanya kazi anataka katika muda mfupi aweze kuwa na gari, aweze kuwa na nyumba, aweze kuwa na vitu kama hivyo katika muda mfupi. Sasa ukiangalia kipato chake na vile vitu ambavyo anataka avipate, unaona kwamba haviendani. Na unakuta kweli kuna vijana wengine wanafanikiwa kufanya hivyo katika muda mfupi kwa njia ambazo hazipaswi. Na wazazi hatukemei, tunasherehekea vijana wetu kuingia kwenye taratibu ambazo hazifai ili kufanikiwa katika maisha. Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa vijana, na vijana wengi sana wanajipima na wenzao, na wakishajipima kaona kwamba yuko nyuma, anaanza kutafuta jinsi nyingine ambayo sio utaratibu wa kawaida wa kutaka kufanikiwa. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa vijana.
Sasa kipi cha kupunguza kwa vijana sasa ili wakifika huo umri wa utu uzima zaidi na zaidi wao ni watu wenye hekima na ustaarabu wao. Sasa kipi ambacho kijana anapaswa kukiacha kusudi awe ni kijana bora katika mazingira yale ya ukijana na atakapoenda kuwa mtu mzima zaidi awe ni mtu mwenye hekima zake? Kipi apunguze?
Mimi nafikiri apunguze yale mategemeo au matamanio ambayo sio halisia. Bila kufanya hivyo utajikuta kwenye shida kubwa. Uangalie kipato chako na maisha yako unaendeshaje. Na mara nyingi sana tunazungumzia kwamba ili kuweza kufika mahali fulani katika maisha, kwa sababu maisha ni mchakato, lazima uangalie sasa hivi uko wapi, alafu unataka kwenda wapi. Je, nawezaje kufika pale ambapo nataka? Maana kuna vijana au vijana wengi hawataki kufanya kazi zaidi, lakini anataka apate zaidi. Sasa hilo haliwezekani kwa taratibu za kawaida. Kwa hiyo tuje kwenye uhalisia kwamba kama unataka kupata zaidi lazima ufanye kazi zaidi. Ukienda kwenye, kama tunatumia reference ya nchi za wenzetu huko, unakuta mtu halali anafanya kazi tatu. Hapa vijana hana kazi alafu anachagua kazi na anataka afanikiwe. Sasa asipofanikiwa anarudi kwa wazazi, anaenda kukaa kule au anamsaidia. Ni vizuri, lakini kijana lazima afike mahali ambapo nguvu yake inamsaidia kupata kile ambacho anakipata kwa njia halali. Kwa njia halali. Sasa njia halali ipi? Ni kweli kwamba kuuza vitu huko barabarani na nini vinakupatia kipato, lakini vile vitu haviwezi kujenga uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi unajengwa na vitu ambavyo vinazalishwa au viwanda vinavyo process vitu. Lakini nikichukua kitu mimi nikakuuzia wewe nikapata hapo shilingi 5, haijengi uchumi wa nchi. Kwa hiyo lazima tuangalie, tujiingize katika shughuli za kujenga uchumi wa nchi ambazo tunaweza kufanikiwa. Na inawezekana, inawezekana vizuri kabisa. Shida tu ni kwamba mitazamo yetu tumeweka vibaya, misingi yetu tumeweka vibaya. Tunataka tupate haraka haraka, tunataka tufanye biashara ambazo wakati mwingine hazipaswi kufanywa, na hiyo inaleta changamoto kubwa sana katika jamii ya vijana.
Sawa, mimi naamini kama kuna kijana ambaye alikuwa anatusikiliza, kuna ambacho ameambulia hapo. Huwezi kwa kutoka patupu. Sawa, kijana mwenzangu hapo.
Yeah. Yeah, nimepata vizuri.
Kuna namna umepata?
Yes. Nimejifunza kitu.
Nategemea mabadiliko kuanzia wiki ijayo.
Inshallah.
Utabadilika kweli?
Na niseme hivi kwamba kama kijana na sasa unafanya hapa Radio 5. Una miaka kadhaa, sijui miaka labda sijui 20 na kitu. Sio kwamba utabakia miaka 20 na kitu. Kuna siku utakuwa miaka 60, miaka mingapi. Sasa unavyofanya kazi sasa hivi, utegemee kwamba kuna wakati ambapo utafika miaka 60. Na kile ambacho unakijenga sasa hivi ndio kinapaswa kikusaidie kule ukifikia miaka 60 au wakati ule ambao haufanyi tena kazi. Kwa sababu nimeongea na vijana wengi, ukawazungumzia mambo ya retirement plan, afika hiyo ni kitu cha mtu ambaye ni miaka 3 4 kabla ya kufikia kustaafu.
Kuretire.
Sasa hivi uanze retirement plan wewe kijana ulioko hapa. Kwa sababu kile unachopata utaendelea kukipata hivyo mpaka miaka 60, ile miaka ya kufanya kazi ya kawaida. Sana sana unaweza kuongezewa kazi nyingine kwa labda kwa utaratibu wa muda mfupi mfupi, labda ukaenda mpaka miaka 65 70. Lakini baada ya hapo utakuwa una nguvu ya kufanya tena kazi ya kukuingizia kipato ambacho unakipata sasa hivi au ambacho utakipata hapo katikati. Kwa hiyo sasa hivi unafanya kazi, anza kufikiria kwamba ile miaka nikifika miaka 60 70, je, nitaishije? Kwa sababu ukifika miaka 60 70 ukaacha kufanya kazi, maisha haishii hapo. Kuna miaka mingine huko mbele. Na hiyo miaka huko mbele unapaswa uiamue sasa hivi. Mimi nataka baada ya kuretire niishi miaka mingapi? Ukijiambia 10 sawa. Ukijiambia 5 sawa. Ukijiambia unataka kuishi mpaka 100 sawa. Lakini unapaswa ulenge hapo sasa hivi. Usingoje mpaka miaka 2 kabla ya kuretire unaanza kuangalia. Kwa hiyo kijana wa sasa hivi usifikirie hii mambo ya kurukaruka inakusaidia, kwa sababu ikifikia kule mbele tunaanza kuwa na changamoto kubwa kweli kwako wewe na wale wengine ambao watatokana na wewe, kwa sababu kwa hali yoyote lazima utapata watoto, utapata watu wa kukutegemea. Sasa lazima uwatengenezee utaratibu mzuri.
Sawa. Na hiyo tena ni nondo ya mwisho ambayo tunaondoka nayo kwamba ishu ya kustaafu inatengenezwa kuanzia ukiwa kijana, sio kwamba bado miaka 2 3 ndo uanze kufikiria kwamba nastaafu vipi. Mimi natamani kujua leo tumepiga story nyingi sana na vijana, kweli kuna namna ambavyo wamepata elimu pamoja na mimi hapa pia, lakini nilikuwa nataka nifahamu kwamba leo umetuletea nini vijana nje ya hichi ambacho umetuletea ili iwe kama utambuzi ama tujitambue vijana. Tofauti na hii, ni mchongo gani ambao umetuletea kama vijana?
Vijana nawaletea kwamba katika ulimwengu wa kufanya kazi, wa kutengeneza uchumi, uchumi wa nchi, kuna sehemu nyingi unaweza kuingia utalii, ukaenda kwenye mambo ya madini na nini, lakini kuna ulimwengu tunaoita ni wa usafiri wa anga. Usafiri wa anga, kufanya shughuli za kibiashara kutumia
Radio.
usafiri wa anga. Hii ni sehemu kubwa sana ya uchumi wa nchi. Kwa hapa Tanzania haifahamiki sana. Na usafiri wa anga simaanishi rubani, simaanishi ndege tu. Kwa sababu kuwezesha usafiri wa anga kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika pale. Sasa kwa kijana ambaye ananisikiliza, nitake kumwambia kwamba kuna kitu kinaitwa usafiri wa anga. Na wewe unaweza kuwa kwenye sehemu yoyote ya kuwezesha usafiri wa anga. Obviously unaweza kuwa rubani ukaendesha ndege. Lakini kazi ya usafiri wa anga sio hiyo tu. Kuna vitu vingine vingi. Na ili hata rubani aweze kurusha ndege, hiyo ndege lazima itayarishwe na itue kwenye viwanja, iruke huko angani ikiongozwa na watu wengine. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinazunguka usafiri wa anga ambavyo ningependa niwajulishe vijana ili kuhusika katika hiyo. Kwa hivyo tumetengeneza chuo ambacho kinafundisha watu kwenye maeneo kadhaa yanahusiana na usafiri wa anga.
Sawa, chuo ambacho kinahusiana na ishu nzima ya usafiri wa anga. Huyu ndugu yangu bana, mambo ya anga kuna namna kama yuko nayo sawa, sisi kidogo bado. Chuo, mtu akisikia chuo anajua kwamba kunakuwa na mambo mengi pale, kuna masomo ambayo yanapatikana pale, kuna muda ambao utakuwa darasani, kuna mpangilio mzima wa kielimu. Ishu ya chuo cha usafiri wa anga Yani mpangilio wake uko vipi? Kwa mtu labda ambaye atatamani kuja kusoma, anatakiwa ajipange vipi, picture yake yani kwamba atakutana na vitu gani kule baada ya kujiunga na chuo?
Aha. Kwa hali yoyote kwenye chuo unasoma. Na tunakuelekeza kwenye taaluma ya kuhusika katika usafiri wa anga. Sasa mtu ambaye anaweza kufit katika kusoma masomo tunayoendesha pale ni mtu yeyote ambaye amemaliza kidato cha 4 au kidato cha 6. Lakini hata ambao wameshapata degree wanaweza akaja kusoma katika chuo chetu, kwa sababu ukishapata degree utakuwa mtu bora zaidi ukajifunza mambo ya usafiri wa anga pia. Kwa hiyo unakuwa ni mtu mwenye degree lakini una elimu ya usafiri wa anga. Kwa hiyo unakuwa umejinyanyua kiasi fulani. Hauko sawa na yule ambaye amepata degree alafu anaanza kutafuta kazi ya degree yake. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kuingia katika elimu ya usafiri wa anga. Na kuna masomo mengi ambayo tunaendesha. Masomo ya kupata cheti, kupata cheti au kupata diploma. Ndio mahali ambapo tumefikia, hatujafika zaidi hapo. Kwa hiyo ukisoma kwenye chuo chetu unaweza kupata cheti na unaweza kupata mpaka diploma katika mambo ya usafiri wa anga.
Labda ni kijana ambaye anatusikiliza sasa hivi, angependa kufahamu ni masomo gani ambayo akija chuoni atakutana nayo, yani labda atasomea kitu hichi na hichi na hichi, ama yamepangiliwa vipi masomo?
Okay, ukija chuoni kwetu unaweza kuchagua masomo mengi tu, lakini kati ya hayo kwa mfano kwa kijana ambaye amemaliza form 4 au hata kama ni form 6 unaweza kusoma mambo ya air ticketing, jinsi ya kukata ticket za ndege. Mtu anaenda kupanda ndege, haendi tu kule uwanjani. Kwanza anakata tiketi huku mahali popote. Unakwenda unajua safari yako, nataka kutoka hapa naenda labda China. Sasa unaenda kwa yule mtu ambaye anakata ticket, ukishamweleza siku ambazo unataka kwenda, anaangalia kwenye utaratibu wa ndege zinavoruka, anakutafutia jinsi ya kufika kule. Kwa hiyo unaweza kusafiri kwa ndege hii, alafu baadaye kwa ndege hii, alafu kwa ndege hii, sio ile ile moja. Kwa sababu ndege haziendi kila mahali, kila ndege haiendi kila mahali. Kwa hiyo yeye anajua jinsi ya kukufikisha pale unapokwenda kwa nauli ndogo inavyowezekana, lakini kwa haraka inavyowezekana. Ina maana kwamba kwa mfano kama unataka kwenda kwenye mji fulani China, anajua kwamba ukitoka hapa ukitoka Kilimanjaro na ndege fulani, ukafika Dar es Salaam ukapanda ndege fulani nyingine, kati ya hizi labda 5 6 zilizopo, utafika kwenye mji wa China huu muda huu, alafu ukapanda ndege nyingine pale ikakupeleka kule unakotaka kwa muda huu, ukafika kwa muda mfupi, lakini pia kwa nauli ndogo. Unaweza ukafika kwa baada ya muda mrefu sana akikuchagulia vibaya. Kwa hiyo hao wanafundishwa jinsi ya kuangalia ndege zinavoruka na jinsi ambavyo unaweza kumpatia abiria wako usafiri wake vizuri.
Huyo ni mtu wa ticketing.
Mtu wa air ticketing. Yule ndio unakutana naye pale ukienda kwenye travel agencies au ukaenda kwenye ofisi za haya mashirika ya ndege. Pia tunaendesha course tunaita ni aviation customer care. Wale watu ambao wanatoa huduma kwa wateja kwenye habari za usafiri wa anga, ni watu ambao wanapaswa wawe na uelewa tofauti kidogo na huduma kwa wateja kwa watu wengine. Kwa hiyo hao pia tunawatengenezea utaratibu wake. Tuna watu ambao wanachukua masomo ya kwa mfano ya jinsi ya kupakia mizigo kwenye ndege, wajue kwamba mzigo upi ukae wapi, kwa sababu ndege sio kwamba unaweka tu mizigo bila utaratibu. Ndege ni chombo ambacho kinafuata tuseme weight and balance. Mizigo lazima ipangwe kwa utaratibu fulani ili iweze kwenda vizuri na kwa usalama. Kwa hiyo kuna watu wanasoma kozi ya namna hiyo. Kuna watu wanaosoma kozi ya ni vitu gani vinaruhusiwa kuingia kwenye ndege. Sio kila kitu kinaingia kwenye ndege, kwa sababu vingine vinaweza kuwa ni hatari kwenye ndege. Lakini kuna kozi nyingine ambayo ni ya utaratibu wa kutayarisha jinsi ndege inavyoruka. Maana yake nini? Kwamba tuseme ndege inatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Yule rubani hawezi kuteremka kule kwenye ndege akaenda kuangalia abiria wangu ni hawa, mizigo yangu ni hawa. Kuna mtu anamtayarishia huu utaratibu.
Akajua ndege itachukua watu wangapi, itachukua mafuta kiasi gani, ikaenda na mizigo kiasi gani, ili isizidishe, usiende kule kwenye ndege ukakuta kwamba kuna hali ambayo sio ya kawaida, na ile ndege iweze kuruka, na ajue kwamba kule Mwanza kweli hali ya hewa ikoje.
Mhm. Kuna. Mhm.
Kwa hiyo ukija pale wewe kama rubani, anakupa briefing ya kwamba ndege yako tumeipangia hivi, kwa sababu wewe unajua kuhusiana na ndege yako, utasema mlivyopanga ni sawa, au ukafanya marekebisho, kwa sababu unajua fanya marekebisho ili urushe ndege ambayo ni salama.
Mhm.
Kwa hiyo hawa wanaitwa ni watu ambao wanapanga taratibu za jinsi ndege inavyoruka.
Mhm. Na umesema kuna ndege kuna issue ya balancing kwamba mizigo inatakiwa isizidi kiasi fulani. Mizigo ikizidi, let's say mimi ni abiria nimekuja na mizigo yangu, ila kuna uzito labda unaotakiwa na imezidi. Kuna mimi nafanyiwa nini mimi kama abiria ili niweze kusafiri na mizigo yangu?
Sasa kuna kuzidi kwa mizigo uliokuja nayo,
Mhm.
hiyo ni sawa kwamba unaruhusiwa wewe kama abiria kuwa na mizigo kiasi yenye uzito fulani. Ikiwa zaidi inabidi ulipie, kwa sababu kazi ya ndege ni kupeleka uzito kutoka point A kwenda point B. Hatuwezi kukupeleka na mizigo yako yote bure. Mizigo kiasi fulani ambayo tunajua kwamba hii inakutosha kwa safari ya mtu mmoja, alafu ziada yake inabidi ulipie. Hilo ni moja. Lakini kama nilivyosema, ndege inabidi iwekewe mizigo ile ambayo inaweza kuchukua, weight and balance, kwamba huyu amekuja na mizigo ya ziada na huyu mizigo ya ziada, huyu mizigo, mpaka tukakuta ndege haina uwezo wa kuibeba ile mizigo yote, kwa sababu ndege ina uwezo fulani tu, sio kwamba ina uwezo, ina kiwango fulani.
Ina kiwango.
Sasa kama ni hivyo, inabidi mizigo ipungue au abiria wapungue. Sasa hiyo kazi nakwambia ya huyu mtu anayepanga safari ya ndege ndio kazi yake. Anajua kwamba kwa mizigo hii na abiria hawa kwa safari hii haiwezekani. Kwa hiyo lazima kupunguza. Kama mmesafiri kwenye ndege, unaweza kukuta siku nyingine mzigo unabaki nyuma, unaletewa siku nyingine, kwa sababu mizigo ilikuwa mingi zaidi, na ikizidi sana hata abiria wanaweza kabaki nyuma, ili ndege iweze kuruka kwa usalama.
Mhm. Mhm. Sawa, huyo ni wa pili. Ulianza na wa kwanza ni air ticketing, wa pili ni huyo. Ehe, nyingine?
Nimezungumza mambo ya mizigo ya usalama kwenye ndege, ya kwamba kuna mizigo ambayo sio salama.
Mhm. Mhm.
Lazima mizigo inapakiwa kwenye ndege mtu atambue huu mzigo ni salama, sio salama, kwamba kuna vitu ambavyo vinaruhusiwa kupakia kwenye ndege na vitu ambavyo haviruhusiwi.
Mhm.
Kuna vitu ambavyo kama unataka kwenda navyo huwezi kukaa navyo wewe kama abiria, au kuna vitu ambavyo unaruhusiwa kukaa navyo kama abiria. Kwa hiyo kuna watu ambao wako wanaangalia usalama wa namna hiyo wa vitu vinavyoingia kwenye ndege. Tunaita ni dangerous goods. Ukienda kwenye uwanja wote utakuta pale wana list ya vitu wanasema usiende kwenye ndege na vitu hivi.
Mhm.
Hivyo. Lakini kuna mizigo ambayo hata kama haina mtu hairuhusiwi kupakiwa kwenye ndege kwa sababu yana madhara fulani ambayo hatutaki yatokee kwenye ndege.
Mhm.
Kwa hiyo huyo ni mtu wa aina nyingine ambaye pia anafundishwa pale kwetu.
Mhm.
Kwa ambaye anatamani kujifunza kurusha ndege, hayo mafunzo yanachukua muda gani? Na baada ya kuhitimu mafunzo yangu na uwezo wa kwenda yani naweza kupata nafasi ya kwenda kurusha ndege, yani nimehitimu mafunzo na possibility ya kuwezekana kwenda kufanya kurusha ndege.
Haya, sasa hilo la kurusha ndege ni lingine. Hatufundishi sisi watu wa kurusha ndege, lakini tuna mikataba na vyuo vya kufundisha watu kurusha ndege. Kwa hiyo kijana yeyote anayesikiliza ajue kwamba anaweza kupitia kwetu tukampeleka kwenye chuo cha kusoma kurusha ndege. Sasa kujifunza kurusha ndege kuna ukishamaliza chuo ukapata tunasema leseni, umefaulu masomo yako yote. Sasa ni kama mtu mpya unaweza kurusha ndege, lakini huna ujuzi wa kutosha. Sasa lazima ujenge ule uzoefu wako wa kuruka ili uweze kwenda kurusha ndege mahali fulani. Sasa kwenye ndege ziko za aina nyingi sana. Hakuna ndege ambayo ni aina moja tu. Kwa hiyo Ili urushe ndege labda ile inafanana na ile ambayo uliruka nayo ukijifunza. Kama mtu ana ndege ya namna hiyo, anakuamini kwamba unaweza kuirusha. Lakini kama unataka kwenda kwenye ndege nyingine, lazima ujifunze tena. Na upate idhini kwenye leseni yako ya kwamba unaweza kurusha ndege ile na nyingine yoyote ambayo utakuwa nayo. Sasa kama mimi ni mwenye ndege, alafu wewe ndio umetoka darasani, hivi naweza kukuamini kiasi kikubwa hivyo kukuachia ndege yangu?
Mmesema mna uhusiano na mashirika. Ina maana mwanafunzi ambaye nyie mnamtoa mna uhakika naye. Ina maana mnamkabidhi kwenye shirika. Ina maana kuna asilimia ambazo nyie mko nazo kwangu, ndio maana mnaniruhusu mimi niende nikafanye kazi na lile shirika. Au hiyo imekaaje?
Nimesema tuna uhusiano na shule za kufundisha marubani. Ili kijana yoyote anayesikiliza hapa kama anataka kusoma urubani aje tumpeleke kwenye hizo shule. Ukishaenda kwenye shule, ukimaliza unapewa cheti. Alafu unakuja kufanya mtihani wa kupata leseni. Kuna vitu hivi viwili: cheti cha kumaliza shule, leseni. Leseni inatolewa na mamlaka ya usafiri wa anga kwa Tanzania na kwa nchi nyingine yote. Unapata leseni kama leseni ya kuendesha gari. Sasa unapata leseni ya kurusha ndege ile ambayo umeshairusha ukafikia ukawa na ujuzi nayo. Sasa ukitaka kwenda kwenye ndege nyingine aina yoyote, lazima uisome ile ndege, ujifunze, kwa sababu ndege zote hazifanani. Ili la kusema kwamba sisi tumesema tuna uhusiano, kweli tunaweza kuwa na uhusiano, lakini wewe kama una kampuni yako ya ndege, si lazima umwangalie huyu mtu, kwa sababu watu wote hawako sawa. Tunaweza kuwa watu watano, mmoja ni bora zaidi ya mwingine. Unaona? Na mimi kama nina kampuni yangu ya ndege, natafuta yule bora, kwa sababu nitakuwa na imani zaidi na yeye kuliko mwingine. Kuna watu wengine wana leseni, lakini ni ile leseni tu ameipata kwa kufikia kiwango cha chini. Sasa huyu atatafuta kazi, wakati mwingine hatafanikiwa. Lakini sio kwamba hajasoma urubani. Sasa mimi nazungumzia kwa upande wa mtu mwenye ndege. Mimi kwa mtu wa kupita shule, hata mtu yote anajua kwamba darasani kuna wanafunzi wa bora sana na wengine ambao sio bora sana. Kwa hiyo tunawapeleka mpaka pale juu ili uweze kufanikiwa kwenye kozi yoyote ile. Wala sisemi kwamba ukipita kwenye chuo chetu utapata ajira. Ni wewe ujitahidi mwenyewe uweze kufanikiwa katika yale masomo unayosoma ili uwe bora. Kuna watu wengine, watoto wengine wanasoma pale, wanapata kazi wakiwa pale pale kwa jinsi walivyo study katika mambo wanayofanya.
Okay, kuna vyuo vingi ambavyo pia na wenyewe wanafundisha masuala hayo ya aviation. Lakini nikipenda kufahamu kipi ambacho cha tofauti nyie mko nacho kinifanye mimi niache kwenda kusoma sehemu nyingine nije kusoma kwenye chuo chenu. Kipi ambacho mko nacho special kinivute kuja kusoma kwenye chuo chenu?
Vitu viwili niseme kwamba cha kwanza ni ufundishaji. Ufundishaji wetu tunazingatia viwango vya juu sana. Na ukienda Tanzania utakuta vijana kwenye viwanja vingi sana na kwenye kampuni nyingi sana hapa Tanzania za usafiri wa anga, utakuta vijana wamesoma kwenye chuo chetu cha Regional Aviation. Utakuta sio moja sio wawili, wengi tu. Lakini la pili tuna ile fee, malipo ya kwetu yako, sisemi yako chini sana, lakini ni most reasonable kulinganisha na vyuo vingi hata vingine vya public kwa kozi ile ile. Kwa hiyo tuna hayo mambo mawili ambayo ni distinct, ni yana stand out kwenye vyuo vyetu.
Okay. Kuna wasikilizaji sasa hivi wanakusikiliza kutokea Dar es Salaam, kuna wengine wa Arusha, kuna wa Dodoma. Pengine vyuo vyenu viko katika mikoa gani?
Chuo chetu kiko Dar es Salaam pale Terminal 1. Na hasa kiko pale kwa sababu tuko karibu sana na ndege.
Okay.
Kwa hiyo mwanafunzi akiwa darasani, ndege ziko hapa pembeni, anaziona, anazisikia. Wakati mwingine tunaenda kule tunafanya kazi. Lakini pia tuna sehemu ya hicho chuo iko Arusha.
Okay.
Iko pale Meru Plaza karibu na Shoppers Plaza pale karibu na TFA, njia ya ESO. Kwa hiyo pale pia tunaendeshea mafunzo ya namna fulani Ya aviation. Sio yote ambayo tunaendesha Dar es Salaam. Dar es Salaam ni makao makuu. Pale tunaendesha mafunzo kwa sababu ili kuendesha chuo lazima upate vibali kutoka mamlaka kadhaa. Moja ni ya usafiri wa anga, mamlaka ya usafiri wa anga, lakini pia na mamlaka ya NACTVET. Kwa hiyo pale wametambua ile senta yetu, tunaendeshea haya mafunzo pale.
Sawa, mimi nilikuwa nataka uzungumze ama kwa kumalizia uzungumze na mzazi ambaye ana kijana wake na kijana wake alishaonyesha kwamba ana nia labda ya mambo ya aviation, na mzazi akawa amekosa kama namna ya kumpeleka kwenye hiyo njia. Zungumza naye sasa hivi, umkaribishe pia chuoni.
Asante sana. Nimkaribishe mzazi huyo kwa sababu kwamba tunaweza kumpa kile anachotaka. Kitu ambacho tunafanya sana baada ya kukutana na kijana, kwanza ni kumcancel, ni kumuona kwamba aviation ndio, lakini ni sehemu ipi unafikiria inafaa zaidi? Na kwa masomo yako tukiangalia umesoma nini, unasema ni masomo ni wapi ambapo tunaona kwamba panafaa. Lakini tunaangalia, aha, sasa wewe unataka kufanikiwa kwenye lipi? Kwa sababu kuna wakati mwingine kijana anaenda tu hana. Kwa hiyo tunampa ule ushauri ambao unafaa ili aweze kuchagua sehemu inafaa. Kuna somo lingine ambalo sikulitaja hapa, sijapata nafasi ya kulitaja, ambalo ni kusoma ufundi wa ndege. Aircraft Maintenance Engineering. Hii ni sehemu moja muhimu sana ya chuo chetu ambacho tuna inaoperate chini ya NACTVET. Kuna vijana wanaosoma hiyo course wanapata diploma. Na hii course wanaweza kusoma vijana wa form 4 au wa form 6. Sasa uzuri wa vijana wa form 4 kwenye hii course ni kwamba baada akimaliza form 4 akaenda kusoma diploma ya miaka 3, anakuwa na ujuzi ambao hata kijana amemaliza chuo kikuu hanao. Kwa hiyo inakuwa ni njia fupi yeye kufanikiwa katika maisha kwenda kufanya kwenye kutengeneza ndege. Na vijana wengi sana ambao wamemaliza kwenye chuo chetu wanafanya kazi hata kwenye mashirika ya ndege huko nje ya Tanzania. Wengi tu wamepata ajira sehemu sehemu. Kwa hiyo hiyo nilitaka niongezee hapo ili wakati tunazungumza sasa, mzazi anaweza kumleta kijana wake kwetu, anaweza kupata masomo yapi ilionekane pia na hilo la aircraft maintenance engineering likoje. Kwa hiyo kijana akija pale tunazungumza naye kumtathmini kabla ya kumwambia sawa unachagua hii tu, ili na kumshauri. Akikataa ataendelea pale ambapo anataka. Lakini cha kwanza sana ni kumshauri kijana.
Kuna ambao wanamaliza form 4 na kuna ambao wanamaliza form 6. Kuna mtu angependa kufahamu kuna utofauti wa malipo kwa anayemaliza form 4 akajiunga na chuo na kuna utofauti wa malipo kwa anayemaliza form 6 akajiunga na chuo, au wanalipa sawa?
Hapana, kwa kozi hiyo moja ni malipo hayo hayo.
Okay. Kwa level zote za elimu.
Kwa level zote za elimu.
Na malipo yamekaa vipi? Labda kuna kijana ambaye anatamani kusoma ila ameona ngoja kwanza nijichange change, nikishapata kiasi fulani ndo nitangulie nacho, alafu hivyo vingine vitajua mbele. Malipo yamekaa vipi?
Okay, sasa malipo yanategemea na kozi ambayo unataka kuichukua. Sasa siwezi kusema hayo malipo kwa kiasi kwa sasa hivi, ila niseme kwa vijana ili kuwawezesha kulipa, mara nyingi sana tunakubali walipe kwa kiasi kiasi kulingana na jinsi ambavyo anapata. Kwa hiyo kila semester analipa kiasi fulani. Sio lazima alete hela zote siku moja. Kwa hiyo tunatoa nafasi hiyo kwa wale ambao wanataka kuingia kwenye chuo kulipa kwa kiasi kidogo kidogo mpaka afikie pale ambapo inatosha.
Sawa. Kwenye mitandao ya kijamii labda mnapatikana vipi kama mtu atatamani kuingia kutizama labda ni vitu gani ambavyo vinaendelea, au labda kuna namba za simu kwa mawasiliano labda zaidi baada ya hapa?
Ni kweli kwamba tuko katika mitandao yote ya kijamii. Tuko kwenye pia website yetu, unaweza kutupata. Nafikiri kwa kijana yote anayejua jinsi ya kutumia hizi smartphones, ukienda ukasearch tu Regional Aviation College, utaona hii mitandao kina WhatsApp, Facebook nini, tuko huko.
Smartphone.
Na pia unaweza kutupata kwenye namba zetu za simu za chuo ambapo ni ziko kadhaa. Arusha kuna namba na Dar es Salaam kuna namba zake, ukipiga utazipata. Na namba ya kwanza kwa Dar es Salaam itakuwa ni 0763
0763
300
300
042.
042. Turudie.
0763
0763
300 042.
300 042. Au ni kwa Dar es Salaam eh?
Iko Dar es Salaam. Kwa Arusha ni 0677
0677
023
023
553.
553. Turudie.
0677
0677
023
023
553.
553.
Ya, na kama nilivyosema unaweza kwenda kwenye website yetu ukatupata. Ni rahisi, ni kusearch tu pale utatupata baada ya kutaja web address yenyewe.
Aha.